Ndiyo, hiyo kuvurugika kwa homoni moja ama homoni nyingine kumekuwa gumzo sana huko mitaani, mtu anapoenda hospitali kupima na anaambiwa hivyo, lakini huyo mtu anakuwa hajui homoni ni nini.
Sana.
Kwa faida ya wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu vya afya, tungependa pia kufahamu nini maana ya homoni.
Homoni ni kemikali ambazo ziko katika damu, yani ni kemikali ambazo huwa zinachovywa na tezi za mwili na mara tu baada ya kutengenezwa humwagwa kwenye damu.
Ndiyo.
Na kemikali hizi huwa zinaenda kuratibu kutokea kwa matukio fulani ya kibiolojia katika mwili wa binadamu.
Ndiyo.
Yaani kwa mfano ili matiti yaweze kutokea, ndevu ziweze kutokea, mwanaume awe na misuli kuliko mwanamke, mwanamke awe na hips, awe na ngozi nyororo.
Ndiyo.
Vyote hivyo vinatokea kwa kuratibiwa na homoni. Kwa hiyo matukio mbalimbali ya kibiolojia katika mwili wa binadamu, hata matukio ya ukuaji.
Ndiyo.
Ili uweze kukua vizuri unahitaji homoni, ili uweze kusinzia unahitaji homoni, ili uweze kutumia chakula ambacho unakula unahitaji homoni, ili mwili uweze kuweka sawa maji na chumvi katika mwili unahitaji homoni.
Unahitaji homoni.
Kwa hiyo homoni ndiyo msingi hasa wa mwenendo wa mwili wa binadamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo homoni moja au nyingine inapokuwa haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, basi tunamtafsiri huyo mtu ana mvurugiko wa homoni.
Iko wa hormones.